Chako kitakuwaje na thamani? Ndo namaliza sasa. Kaburi lako litakuwaje la hadhi? Hadhi sio kujengea marumaru. Marumaru sio dhambi, lakini sio hadhi. Na kuna watu waliniuliza mimi, mkuu wa jimbo Kibuga, Wakristo, kwa nini mnaweka ntunia kagontoa nondo na kwa nini mtu asiwe vumbi? Kwa alitufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliwekewa mlango, hakuwekewa vumbi. Sisi tunamfuata dai kwa mtini. So wanasema wanajiuliza, nani atatuondolea lile zege na nondo iliyowekwa mdomoni mwa, sio nani atachimba udongo. Kwa hiyo ile sisi kama Watanzania wenye kuchoma na magogo waheshimiwe, wenye kupeleka baharini mamba yendola waheshimiwe, wenye kufukia na udongo wafanye nini? Waheshimiwe. Wenye mwandani waheshimiwe, wenye mwainje waheshimiwe. Pigia Yesu makofi. Ndio maana huyu akifunga siku 30 aheshimiwe, anayefunga 40 aheshimiwe, mwenye mfungo 6 aheshimiwe, ili mradi anafanya katika roho na kweli. Tusipoheshimiana hatufanani hata ukoo. Kwani ukoo tunafanana? Au aina za nyumba za kujenga tunafanana? Shida unapoanza kutaka mwenzako pako na muo na mlazima, atashuka na mawingu, atakuja kutuamua. Sasa utafanyaje kifo chako kiwe cha thamani? Maana mimi ningetamani kaburi lako liwe la hadhi. Na kutajia mambo machache tumalize ibada. La kwanza, tubu. Watu ni wagumu kutubu jamani, hasa Agosia. Agosia mwaka kutubu nye. Mama anakwambia, hapo ulikosea, ulitumia hela vibaya, tumeuza alizeti, hela zote 700,000 hazijaja nyumbani. Baadaye ukishamwambia mtu ni wa kiwa hiwelewa anaga. Hiyo kunyamaza ndio kutubu jamani. Afichaye dhambi zake afanikiwa. Tubu Bwana, tubu Bwana. Kwenye nyumba za ibada tubu. Kwa wanadamu wenzako kama umekosea, tubu. Mimi nilienda jimbo moja nikiwa askofu, na kofia na fimbo na pete na msalaba. Anafahamu mkuu wa jimbo wa hilo jimbo yuko hapa. Watasema hatutoi hata senti. Wakatukana. Nikamwambia mimi nina dhambi kuliko ninyi nyote, na mimi ndio niliyeiba. So nakumbuka mkuu wa jimbo aliyeko hapa. Naomba tu tumtumikie Mungu, mnisamehe mimi. Walinunua gari siku moja. Shuka. Kutotubu ni kiburi. Shetani hajawahi kuvuta sigara wala bangi wala kunywa gongo wala kutukana mtu wala hajawahi kuua mtu. Dhambi kubwa ya shetani ni kiburi. Msikiapo leo sauti ya Mungu, msifanye migumu mioyo yenu. Hilo la kwanza. Ndio maana akaambiwa yule mwizi msalabani, akaambiwa leo hii utakuwa nami peponi. Yaani hadhi ikapanda toka kuzimuni, hadhi ikawa ya, unaona, kumbe unaweza uka add value, ukaongeza thamani ya future mbele yako kwa kutubu tu. Yule jamaa kutoa nguzo 5 wala za Kikristo wala fungu la 10, toba tu. Hakubatizwa maji mengi wala machache. Na ninyi Wakristo, sio Waislamu tu, na ninyi Wakristo mnasumbuana maji. Uhuru wa maji na pamoja maji. Uhuru wa maji na pamoja maji. Yule jamaa pale msalabani Hakuwa TAG wala Mromani wala Mluteri wala Mpentekoste wala kipaimara wala komunyo ya kwanza wala ya saba. Alisema Yesu nisamehe, nilikuwa mwizi nikumbuke.
Leo hii peponi.
Toba inaongeza thamani, inakupeleka ambako usingeenda. La pili, tenda mema. Matendo mema bwana yana tabia mbaya sana, na matendo mabaya yana tabia mbaya. Somo la leo tulilosoma inasema heri wafe matendo yao yafuatane nayo. Mimi napenda sana ile dini ya imamu. Mzikeni mtu fasta ili aanze kuulizwa maswali kaburini. Haraka haraka. Leo sasa yuko ya khoi wa khoi khoi ya Islam jamani. Mchelewesha mtutuni, historia ndifu, rambirambi, tuanze na mwenyekiti, murejimu nende kuliwa maswali. Kwa nini? Maana yake nini? Hiyo ya Kiislamu sawa na somo la Kikristo. Matendo yao yafuatana ndio nje na ukaburi nje nayo.
Na mimi niliwatania kwenye msiba mmoja kule Iramba. Kibiriti anakumbuka. Nilikuwa nazika Iramba, nikamwambia aise, yule muuliza maswali siku akinikuta mimi atakoma bwana. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Uaskofu. Ulikuwa wewe nahubiri. Wewe natoa sadaka. Mpaka maswali huyo ndio ubora ingio kwa ndio kwa.
Na niuliza mimi askofu. Uliza je matatizo. Alafu akiishiwa yeye maswali mimi nampiga wewe. Unaitwa nani?
Mimi sina matendo mema, nimekuja ugani kuzika. Mimi sina matendo mema. Na wewe una matendo mema, sije kudaga ndo mantu akofa. Waleka mantu waja hapa sina matendo mema. Ayo nisi yesiria ayo gandia leo yareke. Haya. Ayo tena Fatuma Elizabeth Gombo Uforu gandia leo. Lakini uko vizuri.
Tenda matendo mema. Hilo la pili. Ili nini? Nkuu yako iwe na thamani. Kaburi lako liwe na thamani. Unakufa una thamani bwana. Kumbe ni kutubu tu. Kumbe kutenda mema tu. Lingine, sadaka. Mnafikiri tunadai hela hapa? Kila mtu ana shughuli zake, mchungaji ana shughuli zake, shekhe ana shughuli zake, hatudai hela. Vitabu vimeamrisha, sio mimi. Usiende nyumbani mwa Bwana mikono. Ukishavuna mahindi na alizeti, malimbuko kabla hujayala, peleka nyumba ya Mungu, sio mimi. Na nisipokuambia nitaenda motoni. Sasa wengine mnakula hujapeleka nyumba ya ibada. Anasema ilipo sadaka yako ndiko na moyo wako. Manake kumbe thamani yako itategemea nani anakula sadaka yako. Na la mwisho, sisi wa Kristo na wewe ninayekualika, mwamini na mtumikie Yesu Kristo. Sema mtu akinitumikia Baba, naona thamani hiyo, atamheshimu. Angalia jirani yako. Mwambie vipi ukiheshimiwa na Mungu? Mwambie unahitaji mkuu wa mkoa? Unahitaji askofu? Unahitaji mfalme? Tena ukuta mchungaji anaumia. Baba askofu aliposhuka kwenye gari leo saa 4 amempa Muna mkono, kampa Kilengi, kampa Sara, kampa Kibiriti. Mimi amenipungia tu moyo nauma. Wewe unapendwa na Yesu bwana, unapendwa na Mungu. Mkono wangu unaweza kawa mfupi, lakini wa Mungu ni mrefu. Anakuthamini.
Aaminiye hata hukumiwa, ameingia uzimani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminiye asipotee.
Huyu baba kaenda kwenye ubatizo,
bali awe na uzima thamani wa milele. Je,
unayasadiki hayo? Simama tuombe. Baba wa rehema, sisi ni wa kwako na kwako tutarudi. Ulitoa na unatoa, lakini kuna njia mbaya na nzuri. Tusaidie neema yako na Roho Mtakatifu, ili tuwe katika njia nzuri, tukikupendeza wewe Mwenyezi na kuwatendea mema wanadamu na kukuabudu katika roho na kweli, katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tukae.